Mtu anayeivunja sheria. Watu wote hatujasomea sheria, wapo waliosoma sheria, lakini japo kwamba hatujazisoma sheria, tunazifahamu sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazifahamu sheria, na katika vitu vyote ambavyo tunavifanya juu ya uso wa nchi, kila mmoja ana taaluma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ana taaluma yake. Kuna ambacho naweza kufanya mimi, wewe uweze kufanya, na kuna ambacho unaweza kufanya wewe, mimi siwezi kufanya. Lakini kwa habari ya kumfahamu Mungu, kila mmoja anapaswa kumfahamu Mungu. Sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anaweza kuwa na taaluma yake na kila mmoja anaweza kuwa na kazi yake. Unachokifanya wewe mimi siwezi kukifanya, unachokifanya mimi wewe huwezi kukifanya. Lakini kwa habari ya kumfahamu Mungu ni lazima kila mmoja amfahamu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikimwambia Godimani leo twende akabebe tofali, ataniambia hapana bwana, mimi nataka kupiga gia, si ndio? Hawezi kubeba tofali. Alifete aliweke biriji, hawezi, kwa sababu sio taaluma yake. Bwana Chilongola pale ni nani wa benki, anajua kuratibu vizuri wateja hivyo na kadhalika, lakini kika kwenye kiti chake pale naona maruerue tu, sielewi, kwa sababu ni taaluma yake. Kila mtu atakuwa na taaluma yake na kufanya kazi kwake, lakini kwa habari ya Mungu lazima kila mmoja amfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya Mungu lazima kila mmoja amfahamu Mungu, na hakuna mtu ambaye hajawahi kusikia neno Mungu. Wengi tumesikia neno Mungu na tumejua ukuu wa Mungu na tumejua sheria zake, lakini vitu vingine ambavyo mimi navitamka mwingine hajawahi kuvitamka, wala anavyotamka mwingine mimi sijawahi kuvitamka. Lakini kwa habari ya neno Mungu, kila mmoja anapaswa kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunataka kuona sasa sheria ni nini? Sheria ni utaratibu ambao umewekwa, ambao mtu akitoka nje ya huo utaratibu anakuwa amekuwa mwasi, ameihalifu ile sheria au amehalifu yale makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaangalia huyo mtu anayevunja hizo sheria. Nchi yetu ina sheria, ina katiba, ina vipengele vyake. Ukitoka nje ya hicho kipengele, na ndio umeharifu sheria, umevunja sheria, unastahili kuwajibishwa, si ndio? Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo. Kama unavunja vipengele fulani fulani, kwa sababu vipengele viko vingi, vipengele fulani fulani, kama vile serikali inavyofanya na Mungu anafanya hivyo hivyo. Huu ni mfano tu ambao tunafanya huku duniani, lakini kuna uhalisia wa kweli, kwa sababu duniani hakuna hakimu, hauna hakimu. Tuna hakimu mfano, lakini hakimu wa kweli ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani hatuna hakimu, tuna mfano wa hakimu, kwa sababu hakuna anayehukumu kwa haki isipokuwa hakimu ni Mungu peke yake, ndiye atakayekuja kuhukumu kwa haki. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Wathesalonike wa pili, Mlango wa pili mstari wa pili. Tutasoma mistari mingi kidogo. Nafikiri tutasoma mpaka ule wa 12. Hebu aliyepata hapo anisomee. Wathesalonike wa pili 2:2 hadi 12.
Hivyo tasoma kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Ndiyo.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, kwa maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, atakapofunuliwa yule mtu kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudu,
Kwa
ajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, amkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwako pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu amua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu ya uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, uweza unao wewe. Neno lako lina nguvu, neno lako linauisha, neno lako linajenga. Naomba Mungu ukatufundishe maneno yako haya yakawe sababu ya matumaini kwa habari za siku za mwisho. Tusaidie na kutuwezesha ili Baba wa mbingu na nchi, kila mmoja wetu akafahamu nafasi yake, ili Mungu Baba Mungu muumba mbingu na nchi, kila mmoja akakufahamu wewe, ili Mungu siku moja tupate kukuona. Tupo mahali hapa kwa faida, hatupo kwa hasara, kwa sababu upo katikati yetu. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaambia tusije tukatishwa kwa jambo lolote, ya kwamba siku za mwisho zimekwisha kukaribia, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa waraka. Hapa tunatahadharishwa kiasi kwamba mtu akaiacha imani. Hapa hii mistari kuna mambo mengi sana ya kujifunza mahali hapa. Kuna wakati watu wamefika, wamekubali nyaraka zisizokuwa za kweli, wamedanganywa, wamedanganyika kwamba hizi ni siku ambazo ni za mwisho, kwamba wamepewa taratibu na mafundisho yasiyokuwa sahihi, yakini kwamba wameziacha imani, wamefuata imani isiyo sahihi. Ambacho tunataka kujifunza hapa sana sana ni kwa habari ya siku hizi za mwisho ambazo ziko mbele yetu. Tunaposema siku zetu za mwisho, tunaposogea siku haziendelee kuwa mpya. Unaona kesho, leo ni siku mpya, kesho ni siku mpya, lakini siku zetu tu zinaisha hivi. Na ndio siku zinakuwa za zamani hizi. Ziko siku zinazokuja ambazo haki yake inakaa milele. Lakini ambacho tunataka kujifunza hapa ni nini? Ni kwamba watu wamekuwa na haraka sana ya kuiacha imani. Watu wamependa uongo kuliko kuipenda kweli. Kinachoniogopesha zaidi ni kwamba Mungu, kile ambacho unapenda kufanya, Mungu anakuacha kufanya. Sasa nilikuwa nafikiria kwamba ni kwa nini Mungu anafanya tendo hili la kuachia wale watu waendelee kuwadanganya watu, waendelee kudanganywa na waendelee kuamini uongo zaidi kuliko kuiamini kweli, ili waje wahukumiwe. Nikasema hata kama ingekuwa Mungu ingefanya kitu tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikasema Mungu sisi si watoto wake jamani, si anatupenda. Sasa naona napotea, halafu anaachia kusikia kwako uendelee kuelewa upotofu zaidi kuliko kumfahamu yeye. Ni kwa sababu gani? Ndicho ulichochagua. Sasa hivi tunachagua kila ambacho tunachokitaka, tunaweza tukachagua. Kwa hiyo kwa sababu unaambiwa rudi, unakwenda, rudi, unakwenda. Na kuna maneno yanaweza yakawa ya mwisho baada ya watu mtu kusema na wewe, au kuna maneno ambayo pengine Yesu alisema ya mwisho kwa habari ya mtu. Kwa mfano, kuna wakati watu walimfumania yule mwanamke ambaye alikuwa amezini. Wakamchukua yule mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Hiyo tunafikiri tunaifahamu. Na baada ya kumpeleka kwa Yesu, kwa sababu Yesu yeye anaangalia ndani, akaona wote pale, wote wana dhambi, hakuna hata mmoja ambaye amesimama. Basi akafanya ishara moja tu kufanya sasa wao ndio muhukumu wa yule kahaba. Akamwambia ambaye hana dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe huyu. Akainama chini akaandika. Kwa muda mchache kuja kuangalia asimuone mtu. Akamuuliza yule, washtaki wako wako wapi? Washtaki wako wako wapi? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana tumekuwa tukihukumu sana, lakini kumbe na sisi kuna mambo tunayafanya. Lakini alimwambia jambo moja yule binti, maneno yake ya mwisho. Na wewe siku moja unaweza ukamwambia mtu mwingine maneno ya mwisho. Kuna vitu unaweza ukafanya vingi sana, ukasema maneno mengi sana, lakini ukawa na neno la mwisho. Alimwambia neno la mwisho, akamwambia yule mwanamke, enenda zako, usitende tena dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Enenda zako, usitende tena dhambi. Yalikuwa ni maneno ya mwisho. Na hata leo tuna maneno ya mwisho ambayo tunasemezana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna maneno ya mwisho. Kuna maneno tunayapanga. Kuna maneno lazima tuyaweke utaratibu. Lakini kuna maneno tunafika tunayazungumzia kuwa ni maneno ya mwisho. Kwamba mtu atoke mahali alipo haende mahali pengine. Acha anachokifanya, habadilike, afanye vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na maneno ya mwisho. Sasa sisi hapa tunaonyana kwa habari ya watu kuiacha imani, kuingia katika Inasema kwamba onyaneni kwa upole. Tena mtu kwenu akiwakosa, tufanye nini? Tumrejeshe kwa upole na kumuonya kwa upole. Sasa hivi tunakufanya kwa upole. Kuna wakati unakuja sio kuonya tena. Unajua Yesu atakaporudi nafasi hizi hazipo. Tuzitumie vizuri. Si ndio jamani? Tuzitumie vizuri hizi nyakati. Kuna siku moja nilisema, Biblia inasema kwamba kuna wakati nilisema au ni jambo la kuaminika. Kuna wakati kuna vitu tutavitafuta wakati unaokuja huko mbele hatutavipata. Lakini sasa hivi tunafanya nini? Tunavipata. Ukitaka kuokoka unaweza. Ukimkiri Yesu unaweza. Ukitaka kula ugali unakula. Ukitaka kupanda bajaji unapanda. Ukitaka kwenda kwenu unakwenda. Lakini kuna wakati vitu vitasimama, hutaweza kuvifanya atakapokuja Yesu Kristo. Hakutakuwepo hata nafasi ya kutaka tena toba, muda utakuwa umeishi. Kuna vitu ambavyo sasa hivi inabidi tuvipange, tukae kwenye mpangilio, na usifikiri kwamba tunapokuwa na uzima tulio nao kwamba tunasubiri kesho tuumwe ndio tuanze kutafuta Mungu yuko wapi. Wako watu wameondoka, wanatembea, wanaanguka, inakuwa ni siku yao ya mwisho, na kuna mambo magumu yanaendelea bado. Tukae karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu tusomee ule mstari wa muhimu sana pale, mstari ule mstari wa, hebu tusomee ule mstari wa 6 pale na wa 7.
Biblia inasema Wathesalonike wa pili 2:6-7. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa yupo mtu anayezuia haya mambo haya. Si kwamba Mungu hajataka kufanya, lakini tunaambiwa kwamba wapo watu wanaozuia. Na hii si, na hao wanaozuia ni wale watu walioitwa kwa jina la Mungu, ndio wanaozuia yule mtu wa kuasi bado asijidhihirishe kiuhalisia. Tunazuia. Kuna nguvu nyingine zaidi ya hii ambayo tunaiona sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunakazana na vipepo, lakini yuko yule adui, yule shetani ambaye huyu atakapofunguliwa utendakazi wake utakuwa ni mkubwa sana.
Amen.
Utendakazi wake utakuwa ni mkubwa sana. Lakini ndio maana tunasema mambo ya rohoni yanajulikana kwa rohoni. Na ndio maana nasema kwamba Paulo akasema kwamba vita vyangu sipigi ngumi hewa, kwamba anapiga tu hewa inapita. Kuna vita vinavyofanyika, kuna uharibifu anaofanya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vinaharibika katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vinazuiliwa visifanye kazi. Na anayezuia ni nani? Nyinyi watu wa Mungu mnaoitwa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii siri bado sasa hivi mambo haya yanaendelea kupenyezana kwa siri. Iko vitu vinavyoendelea. Juzi mimi na sasa sisi tunataka kurudi katika eneo hilo. Mungu atufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inayotenda kazi kwa siri, watu wanatumia neno la Mungu kwa udanganyifu, kwa kuwadanganya watu. Na ndio maana kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 24:24 anasema, tazama atatokea makristo ya uongo. Makristo ya uongo ni kama hao, watawadanganya wengi. Wengine wanatoka makanisani wanaenda kule saa 8 saa ngapi, toka kanisani. Unatoka hapa umemaliza ibada unaenda kule, unaenda kuchukua udongo. Yaani Mungu si wa kiasi hicho. Sio wa kiasi hicho. Unajua huwezi ukamweka Mungu kwenye kichupa ukatembea naye. Mungu unamuingiza kwenye kichupa. Mungu unamweka kwenye maji Amini kwamba yale maji ndiko Mungu aliko. Mungu unamweka kwenye chini, unamkanyaga. Mungu sio takataka kiasi hicho. Unaelewa eh? Sijui nitumie lugha ngumu. Yaani Mungu sio wa kuweka chini kumkanyaga. Mungu sio kukaa kwenye udongo na kutembea kwa udongo. Mungu akae kwenye vitu. Vitu vyote hivi amevifanya Mungu. Akae kwenye vitu. Mungu ni mmiliki, yuko juu ya vyote. Huwezi leo kumweka chini ukamkanyaga alafu alete matokeo kupitia kwenye wanyama anakuja kufanyia matokeo. Mungu anafanya kazi na watu walioko rohoni. Mungu anakaa rohoni, akae kwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akae kwenye vitu. Kuna mtu mmoja nilienda kumjengea nyumba sehemu moja kule Maramba kule. Kwa na seti gorofa yake kipindi cha nyuma kidogo. Akaniambia amekuwa na imani kubwa kuliko wakati mwingine naona muamini Mungu. Na ndio maana kwa imani yake ya kuamini kabisa kwamba Mungu yuko kwenye maji akamwaga, nyumba isimame. Kwa sababu Mungu ameachilia roho ili aendelee kupotea asije akatoka pale. Ili siku moja haije katika uharibifu. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba Mungu haoni, ni kwa sababu imani yako imekuwa kubwa kwenye upotofu, imani yako imekuwa ndogo kwa Mungu. Kwa hiyo anapotoka anaamini kabisa ile maji. Yaani kuna mtu anatembea na imani kwa kile alichokifanya. Imani yake inakuwa kubwa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Sasa ile imani inapokuwa kubwa, naye Mungu anaiachia sasa iendelee kufanya kazi. Sasa kwa kufanikiwa huko, katika kupotea huko kwa ukubwa kiasi hicho, alafu mtu huyo mwambie kwamba asitumie maji, mtu huyo aondoke hapo. Haondoki. Kwa sababu kuna matokeo anayoyaona. Kwa hiyo sisi tukajidanganyana kwamba unakwenda mahali kuchukua kitu ukaona umefanikiwa ukasema Mungu ndio Mungu wa kweli, yuko mahali hapa au yuko katika kitu au yuko kwa mtumishi huyu. Wewe mwenyewe usimame umfahamu Mungu wa kweli. Mungu akae kwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima tujue kwamba Mungu akae kwenye vitu hivi. Hebu niendelee ule mstari mwingine pale mtumishi, alafu tutahama pale. Soma na 7, hebu soma wa 9.
Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike 2:9. Biblia inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Endelee.
Ameendelea wa 10
Na Mungu
na katika
madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo gumu sana. Watu wamefundishwa kweli, hawataki kuifahamu kabisa. Tena wameziba masikio yao. Kama leo tunafundishana habari za kwenda mbinguni, habari za mtu kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, habari ya kujitenga na kila namna ya uovu. Lakini unakuta mtu yale tunayomwambia asifanye ndio anayoyafanya. Sasa hapa hawa ambao ni watu wote ni watu wa Mungu, lakini kuna ndani ya watu wa Mungu, ndani ya watu wa Mungu kuna wana wa Mungu ndani, kwa sababu watu wote ni wa Mungu, lakini ndani ya watu wa Mungu wako wana wa Mungu ambao wako ndani ya hao watu. Sasa hao wana wa Mungu ndio tumesoma kule. Sasa hao ndio wanazuia ule utendakazi kazi wa kufunuliwa kwake yule anaonekana kama mfano kama wa kutenda kazi kwake kwa unania udanganyifu na kweli, ndio wanaozuia. Lakini huku tunasoma kwamba hao watu hawataki kuijua kweli. Tarudia hapo kwa sababu ni sehemu ya msingi sana, na kutokotaka kuijua kweli na kuifahamu Na kufanya, unajua kuna vitu vingine unaona kama faida, ukiviacha unaona ni kama hasara. Sasa ili usije ukaona hasara, ili usije ukaona hasara kwenye ile faida ya hasara unayoiona, mtu akikwambia kweli unaipotosha, ili ubaki pale, ili asije akakufungua, alafu ile faida ya hasara unayoipata usiipate. Sio, unanielewa? Kwa sababu kuna faida za hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida za hasara ni kama hizi ambazo tumezisoma hapa, kwamba watu wamependa kuisikia, kusikiliza uongo kuliko kuipenda kweli, kwa sababu kuna vitu wanavyovipata ambavyo wanaona kama vina mafanikio ndani kwa hasara. Na hakuna mtu anayeenda mahali ambaye haoni kuna matokeo ya kile anachokifanya. Kwa hiyo kama kuna mtu anaenda mahali, kuna kitu anachoona kwamba kinamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kwenye hizi hasara ambazo zinapatikana ambazo watu wamezitaka, kwa sababu pale kuna wakati unapewa utapata hiki, utapata kile, utapata hiki, utapata kile. Si kwamba hawapati, wanapata kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri hawapati? Utapata kweli. Ndio sasa ili neno litimie, kwamba ile imani uliyoiweka kwenye vitu, kwamba ukifanya hivi kwa kutumia hiki unafanikiwa, ili yale matokeo ya kufanya uendelee kubaki hapa, ili usije ukaacha ukae pale pale kwenye kupotea, ili siku ya mwisho ikukute huko huko uende jehanamu. Tusipomuomba Mungu tuna wakati mgumu sana, maana hao wamewadanganya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie ili tusije tukadanganywa na hizo roho. Hebu tusome waraka wa kwanza Yohana 2:18.
Yohana wa kwanza 2:18, Biblia inasema, watoto, ni wakati wa mwisho. Kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo iwaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kutambua kwamba hizi ni siku za mwisho. Tunapoambiwa mpinga Kristo ameshakwisha kuja, yupo, na ndio ile tunamsema kule kwamba anafanya kazi kwa siri, lakini yupo anafanya kazi. Sasa tunapoona hizi dalili, lazima tujue kwamba ule mwisho unakaribia. Lakini kule kwenye kitabu cha Wathesalonike 2:2 tumesoma pale, tusije tukashtushwa, tusishtuke haraka kwamba ule mwisho umeshakwisha kuwako, kwamba kwa neno au kwa waraka wowote au kwa neno lolote. Lakini huku tunaambiwa kwamba tujue nyakati hizo nini? Nyakati za mwisho, kwa sababu ile mpinga Kristo ameshakwisha kufanya nini? Kuwepo. Sasa watu wa Mungu ndio wanaopaswa kujua ni nyakati gani. Sisi ndio wapate kupata nyakati gani, kwamba hizi nyakati za mwisho au bado, kwa sababu kuna ishara na vitu vingi vitakavyotokea mwisho. Matokeo ambayo tumekwisha kuambia hatakuwepo, yote tumeyaona, yote tumeyaona kabisa. Lakini sasa sisi inatupasa tu tuendelee kutumainia Kristo, tukijua kabisa kwamba ni kweli siku za mwisho zimekaribia. Na hizi habari tunasoma ni siku za mwisho, zimeanza kusomwa baada tu ya Biblia kuandikwa. Wameanza kusoma huku, shangaa mpaka leo tupo tunaambiwa ni siku za mwisho. Lakini hapo kuna watu na watu wamekufa, wameondoka, ni siku za mwisho, ni siku za mwisho. Na sisi tutaondoka. Wataendelea kusoma wengine kwamba siku za mwisho tena kwa siri. Wewe usifikiri kwamba siku ya mwisho unakuja unaiona hivi. Kuna wakati mwingine lazima ujue kwamba siku za mwisho utaziona ukiwa upo hai au utakuwa mmojawapo wa kwanza kufufuliwa kati ya wale ambao watakuwa wamelala katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kimsingi ni kule kuamini kwamba ni siku za mwisho ili kuimarisha Imani yetu. Ujione kwamba hii ni siku yako ya mwisho au muda wako umeisha, uendelee kuimarisha imani yako, uendelee kusimama katika Mungu, uendelee kusimama katika sheria za Mungu, uendelee kusimama katika amri za Mungu, kuona kwamba wewe siku zako zinazidi kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mimi nilikuwa natamani nikiulizwa una miaka mingapi, kama nina miaka 18 na mwingine yuko hapo, tunabishana nani mkubwa, baada ya kusema 18, mimi na 21 bwana. Kumbe na miaka mingapi? 18. Ili nifanye nionekane sifa ni mkubwa kuliko mwingine. Sasa kumbe nisijue kwamba ninapojiwekea ukubwa ni siku zangu ninazipunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Napunguza siku zangu. Sasa kumbe kule siku zangu zidi kuendelea, zinapozidi kwenda, kesho kumbe siku yangu na imepungua. Kesho siku yangu na imepungua. Kwa hiyo hata nikisema sasa hivi niseme kwamba nina miaka labda 20, miaka 53, niseme na miaka 65, haitanisaidia. Inanisaidia nini? Haitanisaidia kitu. Isipokuwa kuishi nikisema kweli, inamaanisha kwamba katika umri wangu hapa nilipofika ninalo tumaini la kweli, nimemtumainia Kristo kwamba ndiye kiongozi na ndiye nuru wa maisha yangu yaliyobaki na anisaidia niwezeshe. Hilo lilikuwa la msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu waende mbinguni kwa umri. Umri ni sisi tu tunasema miaka 20, miaka 30. Mwisho wa siku Mungu hataangalia umri, ataangalia umefanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataangalia umefanya nini. Kwa hiyo umri sijui, lakini ni nini ambacho umefanya. Hapo tunaambiwa tujue kabisa kwamba zile siku za mwisho zimekwisha kuwako. Hebu nisome tena Wakorintho wa pili 2:15, alafu nitaruhusu maswali tujadili kama kutakuwepo na ambaye atakuwa na swali. Alafu hiyo Wakorintho wa pili utasoma tena 4:3.
Wakorintho wa pili 2:15.
Ndio.
Biblia inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele ya Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea.
Hebu endelea mstari unaofuata wa kwanza.
Uzima aletayo uzima.
Ndio.
Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi tu kama walio wengi waliogoshio neno la Mungu, bali
Amina.
kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu.
Amina. Tu manukato ya Kristo mbele za Mungu
Mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa
katika hao wanaookolewa
na katika wao wanaopotea.
na katika hao wanaopotea. Katika hao wanaopotea na katika hao wanaookolewa. Sisi sote ni manukato katika Kristo. Hebu nisome hao wa pili ni wa nini?
Na katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti,
Aha. Hao wa pili harufu ya mauti iletao mauti. Ehe.
na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima.
Na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hao wawili angalia tumekaa upande gani? Hao wanaomtumainia wanaookolewa katika Kristo, hao watapata hiyo harufu iletayo uzima. Na hao wanaopotea, hao ambao ni wa pili, hao ambao wanapotea, hao ni harufu iletayo nini? Mauti. Sasa lakini wote hao ni wa Mungu. Lakini hapo kuna mwenye sifa na asiyekuwa na sifa. Sasa ni vizuri wewe ukakaa katika hao, huyo wa kwanza ambao unapaswa kuokolewa katika Kristo ili uweze kuwa na harufu nzuri iletayo uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu somee huo wa mwisho huo, hiyo hiyo hapo 4:3. Hiyo hiyo Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 4:3 Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea,
Lakini ikiwa injili yetu imesirika kwa wanaopotea, endelea.
Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini,
Ndio ambao Mungu wao wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini.
isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa
Isije ikawazukia nuru ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko adui ambaye anapofusha fikra, anakamata ufahamu, ili watu wanapohubiriwa habari ya neno la Mungu wasije wakaelewa, ambaye huyo ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatupasa watu wa Mungu kumwomba Mungu sana, kwa sababu shetani nayo yuko kazini. Amina. Shetani nayo yuko kazini, na kazi ya shetani ni kuhakikisha na kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha anadanganya watu na kukamata ufahamu ili usije ukaifahamu kweli ya Mungu. Maana tunaambia hata hivyo, ukiifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Lakini yeye kazi ya shetani ni kukamata fikra, kukupotosha hata injili inapokuwa inahubiriwa, ili usipate kuelewa, ili ukaokolewa ukawa mtu wa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo dakika kama 15 za maswali.